Jamaa huyu jamaa yuko rohoni, yuko rohoni. Hataki kukosa baraka hivi hivi. Nimeambia atakuwa ameazima kwa jirani lazima. Huyu naye anakuja naye, huyu safi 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 safi. Safi. Huyo sawa. Niwaombe watu wa finance. Watu wa finance mkimbie mara moja hapa haraka haraka. Watu wa finance njoo na daftari na kalamu. Hatuna dakika. Mchungaji ye safi. Mwamba amepigaje hapo? Waandikeni hawa. Hebu njoni watu wa finance, njoni watu wa finance, njoni hapa, njoni hapa. Huko madhabahuni unajua hapo nakaangwa hapa. Inakuja na unaletewa namba hapo, unaingiza hela moja kwa moja hapo hapo, sawa? Wanakuwa hapo, inakuja na unaletewa namba hapo, unaingiza hela moja kwa moja hapo hapo, sawa? Wanakuwa hapo watu wengi. Sawa, ukiwa na namba unaingiza hapo hapo, sawa? Hamna haja kuandika majina. Hawa wameokoka hawa. Wewe mbele ya mwenyekiti wa walokole unaahidi nani je akikuchukulia hatua? Yaani wanena lugha wote, wanenaji wa lugha wote, mwenyekiti leo amefika hapa. Wanena lugha wote, wanenaji wa lugha wote, mwenyekiti leo amefika hapa. Yaani mnenaji mkuu wa lugha yuko hapa. Kama hujui, Wapentekoste wote wana chama chao, Protestanti wote wana chama chao, Katoliki wote wana chama chao. Yakitokea mambo fulani fulani, chama kinasimama. Sasa watu wa Katoliki wana teki, Waprotestanti wana CCT, hawa wana CPCT. Hawa wenyewe hawa ni chama cha Wapentekoste hawa popote, na wanaweza kuongea na serikali kwa niaba ya Wapentekoste wote. Wale wenye te wote, wale wenye 10 na 200, yani wajisearch ikifika 10 alafu maombi. Nataka nimwalike mwenyekiti wa Pentekoste wote akubariki leo. Anapokuja mwenyekiti, ongeza makofi kwa ajili yake. Bado unakuja baba, subiri, watu wanataka maombi yako. Wana ndogo ndogo zile ambazo wanasema bwana, maombi haya mimi nimeelewa haya. Yaani mlokole mkuu yuko hapa. Usiondoke, utaki maombi ya mlokole mkuu. Yeye mwenyewe mwenyekiti anasema na yeye anaweka Wiring yake ya ndani ambayo haiko sawa. Wale wenye wiring iko sawa ndani utaona kwa wamekaa viti vya mbele kabisa. Na wakisikia mambo kama haya wanakuwa nisijasema, wewe ndio umesema hayo. Basi wameisha, nimkaribishe basi. Na kuna mtu anakuja. Sasa anapotembea mwenyewe pale nitia wasiwasi. Ni ile tuliyosema kweli? Ziko nyingi nyingi itakuwa yenyewe. Unaona wakuolewa wanakuja. Mnanielewa. Mnanielewa. Wewe unaelewa haraka, lazima hata kwa jirani. Mlango ukifunguka unafunguka haraka haraka. Nilikuwa nahakikisha tu 10,000 ningekurudisha. Angerudi. Basi nafikiri sasa hivi msitembee tembee sana windi ama sasa hivi msitembee tembee sana. Huu ni wakati sensitive mno. Wa kutembea sana, kutembea kuleta hela, ndio unatembea, ndio sio kutembea. Unaona sasa unatembea huyu safi. Wanaotembea wote wanajulikana tu mwendo wao, mkono utakuwa umeshika hivi. Basi nimlete mwenyekiti wetu apate kuwabariki watu hawa waliofanya jambo kubwa sana ibada yetu. Asante, karibu. Mmeshatuma lakini sio baada ya maombi mbadilishe mawazo. Kama mmeshatuma sawa. Mama nani kwa yeye ana 50 yake cash anaweka hapo. Basi askofu rafiki wa ufufuo na uzima, karibu sana.
Naomba niseme neno moja. Mimi ni mtumwa wa fedha na hajafanya kosa, lakini sijamwona sadaka yake. Ndio huwezi kumwambia watu wengine watoe. Inafika 10.
Unaniongezea? Wakuniongezea mko wapi? Uniongezea nani? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nilikuwa na 8,000 zilizobaki pekee ndio baki. Nani aniongezee? Marafiki zangu jamani, mko wapi? Naziona. Sasa mpaka huku kama nani, mpaka huku.
Baba. Hapa.
Kwa hapa hata buku leta tu. Hapa na ruhusu. Hata wabuku nini?
Na wengine walikuja. Okay. Ninyi ambayo ulimsindikiza, naomba usimame.
Na wao ambao umenisindikiza, yani nikipata baraka ndio unapata na wewe. Kama hujanisindikiza sikutai. Hujanisindikiza kaa.
Umemsindikiza, simama. Ararabashanto, hallelujah. Zitakuja tu, zitakuja. Zitakuja. Ni mtume wa fedha, lazima roho ya fedha lazima isindikize. Lazima vitu vije. Lazima, hakuna shida. Makantararaba. Rakantolobo. Randolobo shantara. Randolobo shakarara. Rakatolobo shanara. Randolobo shakatara. Namantaratobo shabaha. Landorobo shadaraba kararababa. Randalaba shakatarababonta. Ranolobo shomoka. Rarandalaba shanda. Romonto pokota rabanda rabakata laba. Randolobo shokota laba. Ndalalaba koraraba. Randolobo koto bokoto bokoto makataraba. Randalalamanda robo kotoria tiriadalabama. Nanandariatolo rakatolobo shakatolo daremandala. Randalalaba shakatalabo. Randa manandalo shakato manandalaba shadalaba. Landolobo shokodorobo. Randalalama shakatalabo. Landalabo shonto bakata manandolo. Landalama kanto bakata raraba. Randalaba shakatarama. Landariandolo lobo shoko. Randalaba shakatarabo. Laka makatala rama shakarianda lobo. Mantala shakataramako. Mandara yataraba. Ya,
Vodacom, miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena.
Hawa ni wajanja sasa. Nisikilize, naomba niseme kitu kimoja. Namjua Mungu wangu. Namfahamu vizuri. Mungu amesema, Kiingereza sema give and it shall be given back to you. Kiswahili nasema nini? Wapeni, wapeni watu vitu. Alafu nani sikiliza. Sawa. Nashika mimi. Nashika mimi. Nataka 100,000. Nataka baraka za 100,000 hapa. Nani? Pesa zikutafute. Zikutafute. Hallelujah. Kingine kinakuja. Haya, nana nipe bei. 50. Haya. Fungua, fungua. Uifungue. Fungua. Pokea hizo raha. Nataka unirudie. Umesema nini? Give and it shall be given unto you. Hakuna mic nyingine hapa? Nisaidie mic. Sawa, na give.
Hallelujah. Hii nakwenda nayo. Hii nakwenda nayo. Give and it shall be given unto you.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Meaning, there are people already God has prepared
Kuna watu ambao Mungu tayari ameshawaandaa
to give to back to you.
kukupa wewe tena.
In the next 48 hours,
Katika masaa 14 yajayo, 48 yajayo,
48 hours, you get ready to receive. It says, give and it shall. It means a must. It shall. It's a promise.
ni lazima itapewa, utapewa, ni lazima, ni lazima utapewa.
Kuna watu Mungu tayari ameshaandaa kukubariki. Hujafanya hii kwa sababu huyu amesema, umefanya kwa sababu Mungu amesema. Nataka uniamini kwamba in the next 48 hours you will receive a sevenfold return.
Katika masaa 48 yajayo utapata mara 7 zaidi kwa jina la Yesu.
Now lift your hand to the Father.
Inua mikono mbele za Baba.
I thank you, Lord, that you hear me always.
Nakushukuru Mungu, umenisikia siku zote.
And I thank you for the financial anointing that you put upon my life.
Mimi nakushukuru kwa upako wa fedha ulioweka kwenye maisha yangu.
I command the spirit of release
Ninaamuru roho ya kuachiliwa iwe juu yao
to come upon them in the next 48 hours.
katika masaa 48 yajayo.
I command the men that have their money, the men that have the money,
Ninaamuru fedha, watu walio na fedha
they should not sleep from now on.
wasilale kuanzia sasa.
I command them to wake
Ninaamuru waamke
so that they can give to these people.
ili waweze kuwapa watu hawa
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
If you believe it, say amen.
Ukiamini sema amen.
Tume wa fedha bwana. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu kwa kuwa waaminifu. Na ukweli ni kwamba jambo hili ni la kiroho sana. Kama umeahidi kutoa kitu, hata tukikuandika hatuna mahakama ya kupeleka kushtaki, ila kwa mtu alikuwa anajua kufanya hivyo ni kumpendeza Mungu na Mungu anambariki. Tujifunze kuishi kiroho zaidi kuliko kisheria zaidi. Kama ulikuja hapa ulikuwa na mawazo utoa shilingi 100,000, kwa sababu siyakupa mic useme shilingi ngapi mbele za watu, kabadilika kuweka 20,000, umejipunguzia mwenyewe mbele za Bwana na kudhulumu dhamira yako mwenyewe. Usiwaze tu kwamba pale kwa shilingi ngapi? 200,000, makofi tu. No. Sometime unafanya tu kwa siri, Mungu aonaye sirini anakujaza. Kwa naamini kila mtu amepata namba ya simu, si ndivyo? Kama hujatuma sasa hivi, ichukue namba hiyo, utaingiza hela, sawa? Kwa sababu hiyo basi Mungu awabariki na ruhusu basi mrudi kwenye nafasi zenu, na Mungu awabariki sana. Sasa ni saa ya kuahirisha ibada.
Jana wangapi mnapenda story fupi? Jana tumefanya kazi sana kutafuta ukumbi. Kwa kweli jana jioni tumesumbuka sana, na kwenye ile heka heka kutafuta ukumbi tukaona na padri mmoja Katoliki akasema yuko na sisi, na wakasema sisi ni ndugu zao, na pale kwao wana ukumbi ambao kwa kweli ni mkubwa sana, ni mzuri sana, na akasema atatupatia kwa nusu bei. Kwa hiyo tutakuwa pale kanisa la Katoliki, kanisa la Bikira Maria linaitwa, nilisome vizuri, ni kanisa Katoliki Kigango cha Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili.
Tutakuwa hapo kwa wiki nzima, tutakuwa hapo. Kanisa la, subiri kidogo, kanisa Katoliki, tulia kidogo, tulia. Kanisa, wale wangapi mlikuwa Katoliki? Enyi watu wote pigeni makofi, mwimbieni Bwana Mungu wenu, shangilieni. Amen. Kwa hiyo kigango cha Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili kiko pale Kimara Suka. Ukishuka pale kituoni pale upande wa kule hivi pale wana ukumbi mzuri unaitwa St. Augustine Hall. Kwa kama unatokea upande wa Mbezi stendi ya Magufuli, unashukia kituo cha Kimara Suka. Ukiwa hapo utaona sehemu wanatengeneza vitu vya mbao, vitanda pale tu jirani pale pale, ni kama mita 90 pale pale, pako wazi, pako wazi. Ukifika pale kuna ukumbi wa St. Augustine Hall, tutakuwa pale. Ni ndugu zetu hao, wametukaribisha, ni ndugu zetu hao. Haleluya. Kama ni mjini ungesema kumeanza kuchangamka. Tangazo la pili la haraka haraka, maombi yetu ya mkesha yanaendelea kila siku. Unafahamu bila shaka, si ndio? Na kama hujafahamu basi onana na RP wako au SNP wako atakuelekeza. Tunataka hii wiki ya mwisho tuongeze bidii ya kuomba. Amesema apostle, tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu kujibiwa ni lazima. Tunataka wiki ya mwisho kila siku usiku mikesha iendelee kama kawaida. Kwa hiyo muone RP wako wa familia, kiongozi wako atakuelekeza mzogo uko wapi. Palipo na mzoga ndipo tai wanakusanyika. Jambo la mwisho, zile taratibu zote za kanisa ziendelee kama kawaida. Watu wachumbiane, watu waoane. Amesema Pastor Max, huu ndio wakati mzuri wa kuchumbia. Yule unayemuona huyo ni askari anafaa. Yule ambaye umuoni, ambaye anasubiri patulie, hafai huyo. Kuchagua askari mmoja unayemuona hapa, muone Pastor Msimu, mwambie nimepata baraka katikati ya mapambano. Haleluya. Basi kwa hiyo tunaishia hapo kwa leo. Ukipata mchumba, sheria ya ufufuo na uzima unaifahamu, ifuate. Viongozi wapo, utaka kuoa pia, mambo yote yataendelea. Hatusubiri chochote, itaendelea kama kawaida. Na watu wampendao Mungu waseme imekuwa hivyo. Amen. Basi muombe sasa Dr. Mwakibolwa, mchungaji wetu, askofu wetu, baba yetu, aje atamke neno la baraka. Alafu ongeza makofi ya shangwe, vigelegele, ndelemo akiwa anakuja. Karibu mzee wetu, baba yetu, karibu sana. Wabariki watu wa Mungu.
Asante sana. Nikikumbuka kwa nguvu ya maombi, Mungu tunayemwamini alikomesha kimbunga Jobo kilipokuwa kinataka kuivamia nchi yetu. Kwa nguvu ya maombi wakasema kimekata kona, kimeenda Msumbiji, hakikufanya madhara Tanzania. Nataka niinue imani yako unapenda kuomba. Wakati umekabiliwa na mauaji pale Kibiti, kila ukiamka watu wanasikia wamekufa, lakini kwa nguvu ya maombi tuliposema Mauaji ya Kibiti yakome, mpaka leo ni historia. Tunao mifano mingi kwa nguvu ya maombi, vile ambavyo mmekuwa na maombi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu asema ombeni, kila aombaye hupokea. Tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, wewe ambaye macho yako hukimbia kimbia duniani mote kuwatafuta wale wote ambao mioyo yao imekamilika kuelekea kwao, ujionyeshe Mungu mwenye nguvu kuweza kuwasaidia. Kusanyiko hili linastahili kama neno ambalo tumelisikia kwa watumishi wako, ikiwemo na kutulia na kutumaini. Baba yetu Mungu wa rehema, uliokomesha homa dengu kwa nguvu ya maombi, uliokomesha COVID-19 kwa nguvu ya maombi, na vimbunga vyote kwa nguvu ya maombi. Mungu, tunapoahirisha ibada hii, yoyote myaombayo, kila mkisali umesema, amini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Baba, nakushukuru, kila mmoja wetu awe shahidi ya kwamba peke yako Mungu ndio huna mwanzo wala mwisho. Tukio lingine lolote, jambo lingine lolote linaweza kuwa na mwanzo, lakini litakuwa na mwisho. Tunaendelea kushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya serikali yetu, viongozi wetu walio katika mamlaka, maana imeandikwa, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya kwetu sisi katika Kristo Yesu. Na hata ukasema katika Yeremia 32:42, kadri unavyoruhusu mabaya makuu yatupate, kwa kadri ile ile unaenda kutuletea mema yote Baba uliyotuahidia, na atimie hayo kwa kusanyiko hili tulioko hapa, wanaofuatia duniani kote kwa njia ya mtandao na Watanzania wote, katika kipindi ambacho Bwana tumeendelea kuinua macho yetu mbinguni, Mungu liko kwa maana utulivu wa taifa letu. Baba, nakushukuru, nenda na kila mmoja wetu, malaika zako akitangulia, kwa sababu ni ahadi yako kwetu sisi takaorithi wokovu kwa ajili ya malaika kutulinda, kutuponya. Baba, nakushukuru kwa yote yaliyotendeka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu nakushukuru. Amen. Amen.
Basi tuishie hapo. Barikiwe sana, nena na amani ya Bwana. Kama nilivyosema, muone kiongozi wako wa familia ili akuelekeze sehemu ya mkesha.